Wakazi wa Nairobi sasa watapata vyoo vya umma katika eneo kuu la biashara la Nairobi CBD bila malipo, wakisubiri kutolewa kwa mwongozo mpya wa operesheni wiki ijayo. Hii ni baada ya huduma za jiji la Nairobi NMS kuchukua usimamizi wa vyoo hivyo kutoka kwa wamiliki binafsi. Vyoo hivyo vilifungwa tarehe 13 mwezi Mei, huku ikitatiza maelfu ya watu wanaopita jiji na wengine wanaofanya kazi Nairobi ambao huvitumia. Kufungwa kwa vyoo hivyo vya umma kulifanywa na polisi na maafisa wa NMS. Kenneth Ndung'u ni kiongozi wa makundi ya vijana hapa OTC jijini Nairobi. Anasema zaidi ya watu 2,000 ambao huvitegemea vyoo kama njia ya kupata riziki wameathiriwa.
Sisi tulifanya application vizuri kwa City Council na tukapatiwa valid contracts. Contracts zetu ziko valid na hazijaisha. So tunashindwa kwa nini NMS saa hii wanakuja kutufungia choo without even any kind of notice. Unaona, sisi tuko hapa kama mayouths na wanawake. Tuna provide hizi services zenye kutoka ile wakati tulizichukua, it was a mess kwa hizi choo zote za CBD. Sisi tumetransform hizi machoo, zimekuwa mzuri hadi the public itself wamekubali hizi choo ziko safi na zile services sisi tunapeana ziko sawa.
Watuambie kama ni branding inafaa kufanywa hivi, na sisi tutaongoza mayouth na wale wanafanya kwa hizo facilities tukue kwa line moja.
Inadaiwa kuwa vituo vya vyoo hivyo vilifungwa ni baada ya vikundi vinavyoziendesha kutofautiana Jumatatu Mei tarehe 10, wakati washiriki wengine walishindwa kuchangia pesa zilizokusudiwa kuzisimamia.
Na hatujifichi, sisi sio goons, sisi tuko watu wako sawa. Ulituitisha good conduct, tulikuletea. Ni nini ingine unahitaji kwetu? Ukitaka kutuona sisi, kaa kikao na sisi. Tumekutafuta sisi machairman wote wa choo zote za CBD, ukae chini na sisi utuelezee shida iko wapi.
Zaidi ya hayo, vikundi 16 vya kujisaidia viliandikia NMS kupinga uhalali wa wale wanaosimamia vituo hivyo. Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati kutatua jambo hilo, kwani maisha zaidi yanategemea vyoo hivyo.
Wakati president wetu alikuwa anafanya campaign, alifanya campaign na akasema ata create job 500 per year, na hii job ya toilet ni moja ali create. Tuko 2000 members tunafanya hapa, tuliapply tukapewa barua.
Faith Anyula, K24, saa 1.